Kwa Kiswahili ni Kisungu. KJV ametumia neno gani?
Efeso.
Eh?
Waefeso 6:4.
Kuna neno nurture.
Yes, nurture.
Eh? Kuna neno nurture.
Yeah.
Nurtre.
Yeah.
Kiswahili ni?
Waleeni.
Ha?
Waleeni.
Are you sure? Neno nurture. Alafu kuna neno adabu. Liko? Neno adabu. Adabu.
Admonition.
Ha? Kigiriki ni neno gani? Kigiriki chake ni? Eh? Eh? Simnisaidie jamani, mimi si Biblia, simu yangu inatumika hapo, nitatumiaje? Sina hiyo nini nzuri ya kutumia. Neno adabu.
Nothesia.
Baite now the neno adabu kwa KJV umetumia neno gani?
Father provoke
Eh? Au una simu?
But
Aisha, umeangalia chenye umeangalia vizuri.
Ni admonition.
Neno adabu. Eh?
I think hiyo neno nurture ndio neno paideia, ndio waleeni.
Si ndio hilo neno natafuta.
Ndio hiyo
Na ni adabu unatafuta ama ni waleeni?
ndio Waleeni, hiyo ndio paideia.
Nataka hilo neno by, kwanza ni by day. Hilo neno nurture ndio hilo neno paideia, si ndio? Na Kiswahili ametumia neno gani?
Waleeni.
Yes, neno waleeni, si ndio? So waleeni, hebu tusoma tena hapo kwenye umesoma. Waefeso 6:4.
Nanyi akina baba, msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni
Waleeni
katika adabu na maonyo ya Bwana.
Katika adabu Na maonyo.
Na maonyo ya Bwana.
So hilo neno waleeni ndio nurture, si ndio? Paideia linamaanisha kile baba anafanya kwa mtoto, na ni katika mahusiano ya baba na mtoto. Linatumika katika mahusiano ya baba na mtoto. Mahusiano ya baba na mtoto. Kile baba anafaa fanye kwa mtoto wake. Alee watoto katika adabu Na maonyo ya nani?
Na maonyo. Ya Bwana.
Maonyo ya Bwana. Maonyo ya Bwana tumeona, si ndio? Vile Mungu anafanya kwa watoto wake. Haleluya. So baba wa mwilini wanafundishwa wale wasiwachokose watoto wao, wawalee kwa adabu na katika maonyo ya nani? So inaonyesha baba anafaa awe amejifunza nini? Si ndio? Maana hata waleacha katika neno maelekezo ya Bwana wakati hana hajafunzwa. So anafaa awe amejifunza. So baba mpo, wekeni bidii ya kujifunza. Haleluya. Glory to God. So hili neno ama neno hili umpika ambalo limetumika kwa Ibrania na Mithali alipo, kimsingi ni neno tumeona neno KJV ametumia neno scourge. Kigiriki chake ni neno mastiko. Mastiko, M A S T I G O O O. Mastiko. Hili neno scourge Kigiriki chake ni mastiko. Sasa nataka uone kitu tofauti. Nataka uwe makini hapa. Tumeona kwamba neno mpika kwenye mwandishi amenukuu kwa Proverbs. Proverbs haina neno umpika. Haleluya. Hili neno scourge aliko kwa Proverbs. Sasa neno scourge ni neno must go, linamaanisha nini? Linamaanisha nataka sasa uone maana ya neno scourge, alafu tuone linatumikaje neno umpika. So tukiangalia kwenye muktadha tutaona kama hili neno linafaa hapo ama halifai. Tuko pamoja? Sisi tatarumeelewa. Hivyo ndio tunaainisha. Tunataka kujua kama hili neno kwenye Tunataka kujua hili neno, mwandishi ametumia neno scourge. Kama neno hili ni sawa, hakulitumia kwa ubaya, tutaona kwenye muktadha. Tukishaona kwenye muktadha, tuone linaambatana na kile kiko kwa muktadha, tutaona liko sawa. Na kama linaenda nje, basi tutajua kuna mambo mengine. Haleluya. So hili neno must go tumeona ni linamaanisha ni kuchapa. Unachapa mtu, kuchapa. Limerejea, nataka tuone vile limefanya, yani rejea zake. Nataka tuone limetumikaje hili neno. Tuone vile limetumika. Alafu tuone kama vile limetumika, linatumika kwa Mungu ama linatumika kwa wanadamu. Haleluya. Sasa nataka tuone rejea ya hili neno scourge. Tuko pamoja? Tuone kama linatumika kwa Mungu ama kwa wanadamu. Matthew 10:17. Matthew 10:17. Kimbia pale.
Matthew 10:17.
So tunaangalia neno scourge, neno Morgan. Tumesema mwandishi wa Ibrania akifundisha penye tumesoma Hebrews chapter 12 verse 5 mpaka 11, alinukuu wapi? Sema Proverbs. Ehe. So kuna maneno tumeona yanaambatana na kuna neno moja scourge, kwa Kiswahili ni umpika. Tunaona kwenye alinukuu halipo. Sasa swali, yeye limewekwaje pale na kwenye alinukuu halipo, si ndio? Mpaka tuwe na maswali, kwa nini linafanya nini hapa? Glory to God. Haya, soma Matthew 10:17.
Matthew 10:17. 17 inasema, jihadharini na wanadamu, kwa maana watawapeleka mabarazani na katika masinagogi yao watawapiga.
No, neno scourge umeliona? Ni nani wanapiga? Ni literally ama ni spiritually? Literally. Watawapiga literally. Hallelujah. So hapa tunaona yani physically. Umpika, yani literally life physically. Hallelujah. Matthew 23:24. Matthew 23:24.
23:24 inasema. 24. Viongozi vipofu wenye kuchuja mbu na
Chuja mbu na kumeza ngamia.
Soma tena. Hey. Biblia ni nzuri pia. Nilisema wakati mwingine unasoma tu Biblia tu kusoma tu kwa kawaida.
Viongozi vipofu.
Viongozi
vipofu.
Hey, kuna viongozi vipofu. Ehe.
Wenye kuchuja mbu na kumeza ngamia.
Na kumeza nini? Wanachuja. Ui. Ah? Hii nayo ni kali sana. Ukiendelea kuna stories ziko hapa, viongozi wanasafisha kikombe nje na ndani kina kutu. Mark chapter 10:34. Mark 10:34.
Mark 10:34. 34 inasema, nao watamdhihaki na kumtemea mate na kumpiga mijeledi.
Na kumpika. Sasa ni mijeledi ni kitu physically, si ndio?
Yeah.
Scourge, hilo neno umpika, scourge. Vitu physically. So hili neno linatumika kwa watu, mtu anapika mwingine physically. Hallelujah. Acts chapter 22, Acts 22:25. Matendo ya Mitume 22:25.
Acts 22:25. 25 nasema, hata walipokwisha kumfunga kwa kamba, Paulo akamwambia yule akida aliyesimama karibu, "Je, ni halali ninyi kumpiga mtu aliye Mrumi?"
Umeelewa ile na umpika?
Yeah.
Aha.
Naye hajahukumiwa bado?
Unaona, si hapo ni physically bado.
Nazungumzia hilo neno linazungumza kwa mtu kufanya kitu kitendo physically. So hili neno lina neno rejea neno scourge inazungumzia habari ya kuweka maumivu juu ya mtu mwingine. Neno scourge, neno mpika linamaanisha yani ni mtu anachukua, mtu anakuwa anaweka maumivu juu ya mwingine. Linazungumzia habari ya kuweka maumivu juu ya mtu mwingine. Neno scourge, humpika, kuweka maumivu juu ya mtu mwingine, na ni maumivu ya kimwili, physically, physical pain. So hili neno scourge, kumbuka Mungu ni wa rohoni, Mungu ni roho, si ndio? So kama hili neno scourge linatumika kwenye rejea zako, tunaona linatumika physical pain. Unachapa mtu physically, anasikia maumivu kweli kweli. Ni Mungu ni roho. So je, Mungu anafanya hivyo? Mungu anaweka watu maumivu bakora kweli kweli? Haiwezekani, si ndio? Haiwezekani. So tunaona kwamba haingii kabisa. Maana ile neno unaweka maumivu juu ya mtu mwingine mwilini ni kawaida kabisa, yaani unapika kawaida, unaweka pakora juu ya mtu mwingine, unamtandika kweli kweli, unamuumiza kabisa. Yaani ile neno scourge, umpika, ni kuumiza, yaani unapika kama vile unapika mwizi. Kama mnaona vile vijana wana watu upikwa mwizi vile anapikwangwa huko. Ile neno scourge linatumika hivyo, unaweka mtu pakora, unakonga kweli kweli, physically anaumia mwilini. Glory to God. So hili neno umpika ama scourge kamwe halijawahi kutumika katika mahusiano ya baba na mwana au familia. Kweli si kweli? Yaani kwenye Biblia halijawahi tumika. Kwenye Biblia neno scourge halijawahi tumika kwenye mahusiano ya baba na mwana kwenye familia. Baba anachukua, anaumiza mtoto wake, anapika kweli kweli. Halijawahi tumika hivyo. So katika matumizi yake halijawahi tumika katika mahusiano ya baba na mwana au familia. Ona rejea kidogo ambazo tumeona neno scourge. Tunaona Yesu alikuwa anapigwa na kina nani? Mafarisayo na wale wengine, si ndio? Stefano anapigwa na Mafarisayo na wale wengine, si ndio? So hili neno kwenye rejea yenye tumeona scourge, umpika, halitumiki kati ya baba na mwana kwenye Biblia. Lakini inatumika kwa watu wengine ambao wanaweka maumivu juu ya wengine. Tuko pamoja? Na tunaona limetumika kwa Yesu, limetumika kwa Stefano. Yesu anawaonya wanafunzi kwamba jihadharini, watawapika, watawapeleka mabarasani. So halitumiki kwenye mahusiano ya baba na mwana kwenye familia ama kwenye familia. Glory to God. So unaweza ukaona kwenye Waebrania 12:5 mpaka 11 tumesema mwandishi anazungumzia mahusiano ya baba na mwana. So kama umefungua akili vizuri, hili neno scourge liko hapo kihalali ama kimakosa?
Makosa.
Very good. Tuko pamoja? Glory to God. So limetumika katika hii neno limetumika katika watu ambao wanaonekana ni wakosaji. Neno scourge linatumika kwa watu ambao wanaonekana ni wakosaji. Kumbukeni Yesu alionekana mkosaji mbele ya Mafarisayo, waandishi, makuhani, watu wale wakati ule. Walimuona Yesu, waliona Yesu amekosea, walimpiga kweli kweli. Waliona Stefano. Kuna wakati hata akina Petro, akina Peter na akina Paulo wanapigwa kweli kweli, wanatandikwa, wanaambiwa msienda kulisema tena hilo jina Yesu, msilitaje tena. Wanapigwa kweli kweli. So neno scourge linatumika kwa viboko vya kawaida, unapigwa kweli kweli. Na ni mtu anayepigwa ni mtu ambaye anaonekana amefanya nini? Amekosea. Hallelujah. Glory to God. So kama hili neno scourge halipo katika nukuu ya Mithali, basi lazima liliongezwa na wafasiri, maana haliko kwenye nukuu ya Mithali. So inaonyesha kuna uwezekano mkubwa liliongezwa, ni nyongeza ya wafasiri.
Nataka tumalizie, acha tuangalie kidogo tu. Tuangalie kwa karibu sana hili neno. Nataka tuangalie kwa karibu. Nataka uone kitu cha ajabu. Nataka tuangalie kwa karibu hili neno scourge. Hebu rudi kwenye Hebrews chapter 12 5 to 11. Ukifika hapa anza kusoma. Nataka uanze. Nataka tuangalie, nataka tuangalie neno kurudia ama kurudi ama kurudiwa. Nataka tuone limetumika mara ngapi kutoka tu 5 mpaka 11. Limetumika mara ngapi? Alafu tuone neno scourge kutoka 5 mpaka 11 limetumika mara ngapi? Tuanze.
Hebrews
So akifika kwa kurudi unanihesabia moja. Ehe.
5 inasema, tena mmeyasahau yale maonyo yasemayo nanyi kama kusema na wana, mwanangu, usiyadharau marudia ya
Haya, marudio ya kwanza sema tu, hiyo ni 1, si ndio?
wala usizimie moyo ukikemewa naye, maana yeye ambaye Bwana mpenda umrudi,
Ehe. Hiyo ni 2.
naye umpiga kila mwana mkubalie.
Haya, ehe.
Acha malize kurudia.
Wenda tu.
Ni kwa ajili ya kurudiwa mwastahimili, Mungu awatendea kama wana, maana ni mwana yupi asiyerudiwa na babaye?
Hiyo ni 3. Ehe. Hiyo ni 4.
Basi kama mkiwa hamna kurudiwa, ambako ni fungu la wote, ndipo mmekuwa wana wa haramu ninyi, wala si wana wa halali.
Hiyo ni 5. Ehe. Ehe. Ehe.
Na pamoja na hayo tulikuwa na baba zetu wa mwili walioturudi, nasi tukawastahi.
Hiyo ni 6. Yes. Yes.
Basi si afadhali sana kujitia chini ya Baba wa roho zetu na kuishi? Maana ni hakika hao kwa siku chache waliturudi
Eh? Ni 7.
kama walivyoona vema wenyewe, bali yeye kwa faida yetu, ili tushiriki utakatifu wake. Kila adhabu wakati wake haionekani kuwa kitu cha furaha, bali cha huzuni, lakini baadaye huwaleta wao waliozoezwa nayo matunda yake yenye amani.
So limetumika mara ngapi? 7. Na neno mpika unataka kusoma tena? Hilo liko? So yani kutoka hizi verses zote 5 mpaka 11, neno kurudiwa, kurudi ndio limejaa. Na neno umpika liko mara. Kuna wakati mwingine Biblia inasema kwamba ushahidi wa watu wa ngapi na unathibitika? Wawili ama watatu. Kuna kitu nilikuwa najifunza jana. Wakati unasikia mtu anasema hivi itakusaidia. Wakati unasikia mtu anasema Biblia inasema, haufai kuwa umeenda kwenye kunukuu ka kipengele halafu useme Biblia inasema. No. Makosa. Kama umenukuu sema katika nukuu ya kitabu ya mahali fulani nimenukuu specific. Sasa sema je nataka kusema. Lakini wakati mtu anasema Biblia inasema, inamaanisha umesoma vitabu vyote ukakusanya ushahidi, ukapata conclusion, ukaleta nini? Hitimisho. Halafu unasema Biblia inasema. Maana Biblia ni kutoka wapi? Genesis mpaka Malachi tena. Bwana, angalia muktadha. Nyinyi Rose mwache mchezo. Nasikianga tu mkisema muktadha, tuko kwa muktadha. Sasa muktadha uko wapi? Amwangalie muktadha. Mimi sijasema maandiko matakatifu, nimesema Biblia. Si umesikia watu wanasema Biblia inasema. Alafu unakuta amenukuu kakipengele. Sasa unajua shida inakuwa hivi. Biblia inasema yule Bwana umpenda umurudi. Ha? Ehe. Biblia inasema yule Bwana umpenda umpika. Bwana anapiga watu mapakora, anawapa mishereti, ukikosea anakupa magonjwa. Biblia ndio imesema. So hata verse zenyewe zenye tumesoma neno kurudiwa, tukirudi tumesoma kwa wapi? Kwa Proverbs kwenye alitoa. Tumeona neno musar, si ndio? Lina maana ile ile, si ni kweli? So inaonyesha ushahidi wa Proverbs na Waibrania wa neno umurudi ama chastening unatupa kitu, lakini neno humpika Hatuoni kwenye Biblia likizungumzia kati ya mahusiano ya baba na mwana. So wewe ukisema Biblia inasema X. So unahitaji uende ufanye study, Bible study vizuri. Haleluya. So ukinukuu sema kuna mahali nimenukuu Biblia inasema kwamba Bwana umpika. Wewe umefanya nukuu lakini hujafanya rejea Biblia yote. Haleluya. Glory to God. Sasa tumeona hilo neno, unaweza ukaona kwamba umrudi limetumika kwa wingi sana. Ni kama wakati Biblia inasema mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho. Ukiendelea kusoma, aliacha maji kitambo. Sasa anaongelea nini? Roho. Sasa inamaanisha hakuwa anamaanisha mtu anazaliwa kwa maji. Alikuwa anamaanisha mtu asipozaliwa kwa Roho hawezi kuona ufalme wa mbinguni. Haleluya. So maji ametumia kama lugha ya picha kuongelea kazi ya Roho Mtakatifu. Tuko pamoja? So alinukuu maji kimakosa? No. Ametumia maana maji na kile Roho anafanya vinaonekana kuwa vitu sawa. Haleluya. Si maji husafisha, tunaosha, tunajiosha nayo, si ndio? Maji inatoa uchafu. So hivyo hivyo ndivyo Roho anafanya. So Roho si kwamba anasukua watu na mawe kwenye mioyo, anasukua na randa kweli kweli imepiga kutu. No. Yeye anakusaa, anakufanya kiumbe kipya once and for all. Hallelujah. Glory to God. So tafute penye nitamalizia ili tuendelee wakati mwingine. So tumeona neno kurudi liko kwa wingi. Iko kwa wingi. Na neno umpika limetumika mara moja tu. Hii inaonyesha kwamba msisitizo wa mwandishi uko kwa neno kurudi na sio humpika. Maana neno humpika tumeona linatumika kwa watu wamekosa, na ni watu si baba na mwana. So msisitizo uko kwenye neno umrudi, haliko kwenye neno humpika ama kupika. No. Hivyo tunaona msisitizo ni neno kurudi ama kurudiwa na Bwana na sio humpika. Iko hivi. Hili neno humpika either ni nyongeza au bado linaongelea umurudi kwa sababu ya muktadha ambao tumeusoma. Yaani hili neno scotch kama si nyongeza, waandishi waliongeza hili neno, waliingiza pale, bado linaweza kuwa linaongelea kitu kile kile humurudi. Na nilisema kitu hivi, watu wa Mungu, kifungu kidogo cha neno cha Biblia, kaneno kamoja kwa Biblia, ukikosa kukafasiri inavyostahili, umepoteza ukweli wote. Haleluya. Whole chapter inapotea, umemess na watu. Umemess na watu. So hili neno scotch, hebu niwaulize mlioko hapa, hili neno scotch, watu ambao hawajafanyia study ya maneno ya asili ya Kigiriki na ya Kigiriki pale, hebu niambie, wametumia hili, ni watu wangapi wamejeruhiwa wakitumia tu neno kaneno tu scotch, hata tu kaneno tu kadogo scotch. Acha niseme hivi, Yesu anapoongea na Nikodemo anamwambia mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho. Neno maji kwa sababu ya kukosea fasiri limeumiza watu wangapi? Mamilioni ya watu. Na mpaka leo linafanya nini? Linaumiza watu. Biblia inasema mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho, alafu wewe ukisoma unasoma hivi, mtu asipobatizwa kwa maji mengi hawezi kuona ufalme wa mbinguni. Sasa hakuna ubatizo hapo. Sasa wewe uliingisha ingishacho ukaweka neno ubatizo wakati alipo. So kwa sababu haujaelewa neno maji pale lina maana gani, wewe umefasiri vibaya ukaharibu. Na kunawezekana mtu alianza kufasiri neno vibaya, wengine wakajifunza kwake, wakafunza, wakafunza, mpaka leo watu wanatumia hicho kifungu kwa ajili ya kwenda kubatiza watu kwenye maji. Imagine. Hata hili neno scotch tena wanalitumia hivyo hivyo vibaya kwa sababu ya kukosea kufasiri. Limetumika vibaya, limejeruhi mioyo ya watu. Mchungaji anasimama lile neno anakufurusha kweli kweli, anakuonya kweli kweli, ile ya mwilini. Kupiga hata makofi kanisani utolewe mbio.
Unatimua kweli kweli. Unafungiwa nje. So ni vibaya. So hili neno either ni nyongeza au bado linarejea kitu kile kile, humrudi. Haleluya. Glory to God. Maana kwenye muktadha haliingii kabisa. Halikubaliani na muktadha wa pale. So muktadha unatuonyesha ni neno, hata maana yake yenyewe. Hili neno limelazimishwa kukaa mahali ambapo halifai. Haleluya. Limelazimishiwa kuingia kwenye halifai. Either ni nyongeza ama bado linaongelea kumrudi ama chastening. Haleluya. Glory to God. Acha tumalize hivi. Hebu soma mstari wa 6.
Mstari wa 6. Hebrews 12:6. Maana yeye ambaye Bwana ampenda humrudi, naye humpiga
Sasa limekataa kuingia akilini. Soma tu vile wewe soma tu.
Naye humpiga kila mwana amkubalie.
Aya, soma namba 5.
Number 5. Tena mmeyasahau yale maonyo yasemayo nanyi kama kusema na wana, mwanangu, usiyadharau marudia ya Bwana, wala usizimie moyo ukikemewa naye.
So na ukitaka kuelewa hili neno alichakaa hapo sawa. Namba 6 ni maelezo ya namba 5. Namba 6 ni maelezo ya namba 5. Maana yeye ambaye Bwana umpenda ufanya nini? Umurudi. He correct, he educate, he train. Anamfundisha mtu. Haleluya. Anamfundisha mtu. So namba 6 ni maelekezo, ni maelezo ya mstari wa 5. So hii kurudi ni Bwana ana hii kurudi kunatolewa na Bwana. Kunatolewa na Bwana kwa maelekezo. Anasema mstari wa 5 kwamba mwanangu, usiyasahau marudio ya Bwana. Kuonyesha baba au Bwana anafanya marudia kwa maelekezo. Ukisoma namba 6 inaonyesha kwamba namba 6 ambayo inaeleza namba 5, namba 6 inaonyesha baba anafanya nini? Anamrekebisha huyu mtu anamrekebisha kwa maelekezo. Anamfundisha huyu mtu. Anamcorrect kwa kumfundisha. Haleluya. So hivyo ndio nafaa ikae. Namba 6 inaeleza namba 5. So kama ni hivyo, ukiongeza hiyo mpika basi inakuwa imeharibu hiyo. Imeharibu vile Mungu anafanya. Maana sasa umechukua Mungu anafundisha these spiritual things. Mungu anafundisha, ana train your mind, ana train nafsi yako, anatoa uchafu. Ana renew nafsi yako kwenye neno lake. So sasa ukishaongeza umpika physically, sasa hapo hata tuseme tu kweli, leo Mungu akishuka hapa leo, naanzia pale kwa Rose. Rose, tuna makosa yako tu ya sirini. Nakwambia sidhani kama atakutandika kama umekaa hapa. Utatimua mbio, mlango utapatikana hata hapo penye amekaa. Akuja kwa Sister Caro, unya unya. Akuja kwa Robert. Alafu watu wanauliza, sisi tunafikiria Robert ni mzuri. Kumbe hata yeye Mungu lazima ameotia tia mbio. Akuja kwa Nanzi, sasa kwa Nanzi ndio sasa. Hakuna mtu atabaki, hakuna mtu atapigwa viboko hapa mishereti alafu apaki amekaa hapa. Sisi wote tutatimua mbio. Kuna mtu atabaki. Sasa unaona ukiingisha neno mpika physically, linaharibu kazi ya Mungu. Haleluya. So kazi ya Mungu haiko katika kutumia fujo. Haitumii kujeruhi mioyo, kujeruhi mili ya watu kwamba Bwana anawafundisha. Mungu. So yule kuna mhubiri alikuwa anachapa watu kanisani kitambo, ngaja yuko leo. So kila alikuwa anafanya akisema ati Yesu alipika watu kanisani akawatoa na viboko, bado tu ni nukuu, alikosea kufasiri ya maandiko, ndio sababu alikuwa anachapa watu kanisani. Yesu hajawahi chapa watu.
Na mwingine niliona na panga.
Na panga. Ako na panga.
Panga ya panga yake. Acha tumalizie hapo, tarudi na part 6. Kuna panga?
Ya uzima. Sasa anaharibu, anasema yeye amkubalie.
Eh.
Mwenye anapigwa ni mwenye anakubali. Anasema umpiga yeye amkubalie.
Yes.
So afadhali usimkubali.
Oh. Oh, ukisoma kwenye Kenya anafundisha anasema anayekubali ndiye anapigwa. Sasa tafadhali asikubali.
Unacharaza panga.
So tutaendelea na hii topic tu, tutaendelea maana sijamaliza cha ilikuwa naeleza, tutaendelea mpaka ikae clear. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu ya muda ndio sababu ninaacha. Kitu tutaendelea kwa mkesha ambao unakuja mpaka tuone kabisa ikae kwenye akili, ukae strong. So in case ukisikia mtu anasema kwamba Mungu anapika watu na magonjwa mwilini, nasema no, huyo sio Mungu wetu. Haleluya.
Amen.
Unakuwa tuna ujasiri wa kusema kwamba huyo si Mungu wangu. Mungu wangu hafanyi hivyo. Mungu wangu anafundisha, anarekebisha, anaelekeza watu, anawacorrect kwa upendo. Haleluya. Tutaona mbeleni Mungu anatumia upendo kwa ajili ya kurekebisha. Haleluya. Anatumia upendo, anatumia wema wake kufuta watu kwake. Halazimishi mtu, hajeruhi mtu. Wewe sikuja kanisani alafu unajeruhiwa. Mungu anakuponya vitonda. Haleluya. Si tuliona kwamba tawi ambalo halisai linainuliwa, si ndio? Si ati linakatwa. Na kama linakatwa inamaanisha ukikosea Mungu anakuondoa kwenye ufalme wake. Huyo sio Mungu tunayemwabudu. Ati ukikosea anakuondoa kwenye ufalme, haiwezekani. Wewe ni mwana wa Mungu milele. Haleluya. Unapokosea Mungu anakusaidia, anakurekebisha, anakufundisha. Ndio, by the way, muamini anapokosea usikae nyumbani. Wakati unakosea endelea kuja kanisani, maana hapo hapo kanisani ndio kuna maonyo. Maonyo ya Bwana ni kukufundisha, kurenew your mind. Anakurekebisha kwa fundisho, anakurekebisha kwa maelekezo, anakurekebisha. Ndio maonyo yake yale. Haleluya. Wakati neno la Bwana linakuja, linakuonya, linakurekebisha, wakati mwingine haikui furaha, inakuwa huzuni, lakini at the end unapiga hatua nyingine, unakuwa kweli kweli. Mungu anakutumia kweli kweli. Haleluya. Tusimame. Unakuwa mtoto mzuri wa Bwana. Mtoto mzuri wa Bwana.